Haleluya, msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Safina, ni kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nichukue fursa hii tena nikualike katika somo maalum kabisa linalozungumza habari ya ulimwengu wa roho, ndoto na tafsiri zake, tukijaribu kuangalia kipengele kidogo kinachozungumza habari ya roho ya kutendwa kwa akili. Sasa ningetamani kutokana na maswali mengi ambayo tumeyapata kutoka kwa wasikilizaji na watazamaji wetu, ningetamani nijaribu kujibu baadhi ya maswali, na kabla sijaanza kuyajibu haya maswali niweze kuweka msingi kidogo habari ya hii roho ya kutendwa kwa akili. Ni roho ya ajabu sana, na hii roho tumefika mahali tukapata nafasi ya kuishughulikia kwa njia ya maombi, lakini sasa tukasema wakati mwingine hii roho ya kutendwa kwa akili inapokuwa mahali, ili uweze kuishinda ni lazima nawe pia utumie akili ambayo Mungu amekupa ili upate kuishinda hii roho. Nisikilize mtu wa Mungu, mwanadamu alipoumbwa na Mungu, Biblia inatuambia kwamba Mungu alimpulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai. Mungu alipopulizia ile pumzi ndani ya mwanadamu, aliachilia kitu kinachoitwa nafsi, aliachilia kitu kinachoitwa akili. Akili ndiyo ambayo inampa mwanadamu kuwa tofauti na mnyama. Nafsi ndiyo inampa mwanadamu kuwa tofauti na mnyama. Ehe. Sasa hii akili ambayo mwanadamu amepewa, Mungu alikusudia hii akili aliyompa iweze kumtukuza yeye, aitumie akili kumwabudu, aitumie akili kumtumikia Mungu na kadhalika. Lakini pia akili hiyo hiyo iweze kumsaidia huyu mwanadamu kwa ajili ya kuendesha maisha yake ya kila siku. Lakini kinachosikitisha ni kwamba mwanadamu yule yule aliyepewa hii akili na Mungu anaitumia ile akili yake kuwatenda wenzake vibaya. Na huyu ni baada ya adui kuingia. Nisikilize, hii roho ya kutenda kwa akili ilianza kutenda kazi kwa kutumia adui, au shetani alianza kuingiza hii roho ya kutenda mtu kwa akili, na aliipitisha kwa njia ya nyoka. Alifanyaje? Ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3, ukiangalia ule mstari wa 10 na sorry, ukiangalia ule mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Unaona sasa hila iliyotumika, hii roho ya kutenda kwa akili inavyotenda kazi. Anajua, shetani anajua wazi wazi ya kwamba waliruhusiwa kula matunda yote isipokuwa ni matunda ya mti mmoja. Hapa ni kama anamzunguka Eva, anamwambia eti mliambiwa msile matunda yote ya mti wa bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti wa ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Kusema ukweli, Mungu alitaja kabisa, alielekeza ya kwamba matunda ambayo hawapasi kuyala ni matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na unapozungumza habari ya katikati ya bustani, kulikuwa na mti wa uzima, na kando ya mti wa uzima kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na Mungu aliruhusu wale matunda yote ya bustanini pamoja na matunda ya mti wa uzima waliruhusiwa kula, isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio waliokatazwa. Sasa shetani akampiga chenga Eva, akimdanganya akimwambia, mstari wa 4 anasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ni kama anakanusha, lakini anajua kabisa kwamba watakapokula watakufa. Mstari wa 5 anasema, kwa maana Mungu alijua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa ndani ya Eva ikainuka hali roho ya kutaka kuwa kama Mungu, Alivyodanganywa na nyoka, akaamua, akaanza kutamani, akaanza kuhitaji kuwa kama vile Mungu alivyo. Damu ya Yesu Kristo, Mungu atusaidie. Ni jambo la ajabu sana. Na hii roho imekuwa ndani ya watu, imekuwa ndani ya mwanadamu na inapambana sana. Na hii ndicho ambayo ilikuwa ndani ya shetani, na ndiyo maana shetani akafukuzwa katika ufalme wa Mungu au kule mbinguni, akatupwa duniani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka akae pale Mungu alipokuwa amekaa. Alikuwa anataka utukufu ambao Mungu anapewa. Sasa ikabidi atupwa. Mikaeli akafanya kazi yake, akaondolewa. Alipoona mwanadamu amepewa nafasi ya ajabu sana, nafasi adhimu sana, akaanza kuitamani, akaanza kuimendea, kuiharibu, kumuondoa mwanadamu. Akaamua kumtenda mwanadamu kwa akili, akaanza kumtenda mtu kwa akili. Ndipo akaja kwa Eva, anamwambia Eva eti anajaribu kumtenda kwa akili. Sasa nataka uone jambo hapa ambalo litatusaidia sisi sote, ya kwamba mara nyingi hii roho ya kutendwa kwa akili haiendi tu kwa kila mmoja, haitendi tu kazi kwa kila mmoja, inatafuta mahali ambako mafanikio yameonekana. Wakati unapoona biashara yako inaenda vizuri, unapoona miradi yako inaenda vizuri, unapoona mashimo yako yanaanza kutoa mawe, unapoona ndoa yako imekaa vizuri, elimu yako, watoto wako wamefaulu, wameenda viwango vingine, wamepata kazi, wamepata ajira, lazima uwe chonjo, uanze kuomba. Weka maombi ya kutosha kuliko na wakati unaomba ili upate kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu unapofanikiwa ndipo hii roho ya kutenda kwa akili inaingia kazini. Na mimi nisingetamani uruhusu hii roho ya kutenda kwa akili ikatende kazi kwenye maisha yako. Tumeona kwenye maandiko, kwenye kitabu kile, labda tuangalie hili jambo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 16. Maneno ya Mungu anatuambia kwamba Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ni Mungu anamwambia utakufa hakika. Nyoka kwa kumtenda kwa akili anamwambia hamtakufa, lakini utakuwa kama Mungu. Lakini kile ambacho Mungu alishasema ndicho kitakachotokea. Kwa hiyo akamzunguka, akamtenda Eva kwa akili, na Eva akala matunda, na hatimaye akampelekea mume wake, wakala, wakajikuta wote wako uchi, wakajikuta wanahamishwa kwenye himaya yao, kwenye utawala wao. Kumbuka Mungu alimuumba mwanadamu kwa lengo moja, huyu mwanadamu amiliki atawale, amiliki atawale. Baada ya kuasi, baada ya kutendwa kwa akili, akashangaa amehamishwa. Kwa hiyo nikasema hii roho ina nguvu sana, kwa maana ndiyo iliyotumika kuingiza uasi duniani. Sio kitu cha kuchezea, sio kitu cha kudharau, ni kitu ambacho lazima upambane nacho. Na ni watu wengi sana wamekuwa wakitendwa kwa akili. Watu wengi sana wako jinsi walivyo kwa sababu walitendwa kwa akili, na walikuja kugundua ya kwamba wametendwa kwa akili baada ya kila kitu kimeharibika, mambo yao yameharibika, nafasi zao zimeharibika na kadhalika. Kwa hiyo lazima uombe, lakini pia jifunze kuombea akili yako. Lazima uombee akili yako ili Mungu akupe neema uweze kupambanua wakati unapokutana na akina nyoka, unapokutana na wanadamu, unapokutana na marafiki zako, unapokutana na maadui zako. Wengine wanajifanya marafiki, kumbe ni adui. Wanapoanza kutenda kwa akili, Mungu akupe neema akili yako iweze kupambanua, uweze kujua jema na baya, uweze kujua huyu ananitenda kwa akili au huyu anamaanisha kitu gani. Ni vizuri sana ujifunze kuombea ufahamu wako, ujifunze kuombea akili yako katika jina la Yesu. Na hivi punde tutakuwa na maombi ya kuendelea kuombea ufahamu wetu, lakini pia tutakuwa na mwongozo maalum ambao utakuelekeza namna ambavyo unapaswa kuombea hii roho, hatua moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine. Tutakupa mwongozo angalau uweze kukusaidia utakapofika katika ukumbi wa maombi na maombezi wa Safina Radio katika ibada hiyo ambayo tutakuwa nayo hivi punde. Itakusaidia kutambua ya kwamba nitaishughulikiaje hii roho na nitaomba maombi ya namna gani, nitajifunguaje kama nimeshaingia kwenye kutendwa kwa akili, inakuwa kuwaje?
Mungu ni mwaminifu, atatenda. Nasema tena, Mungu ni mwaminifu, atatenda. Ukiangalia kitabu cha Yeremia sura ile ya 4 ule mstari wa 22, ni maneno yangu ambayo ningetamani tuyafanye kama maneno ya msingi. Anasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Na tuliwahi kusema tena, mtu akikuita mpumbavu akutukani. Upumbavu ni mtu ambaye anajua cha kufanya na asifanye. Mtu anajua yale ambayo Mungu ameyakataa, lakini anaenda kinyume. Si kwa sababu hajui. Tunaweza tukasema wengine wanafanya makusudi. Huo unaitwa ni upumbavu. Sasa anaendelea kuongea hapa, anasema hawajui, ni watoto waliopungukiwa na akili. Kwa hiyo akili ya mtu pia inaweza ikapungua. Akili ya mtu inaweza ikaongezeka. Akili inaongezeka kwa kupata information. Unapokuwa ni mtu wa kupata taarifa mara kwa mara, ni kama unaiongeza akili yako, unaikuza akili yako. Sasa akili inaweza ikapungua, akili inaweza ikaongezeka. Maneno ya Mungu anasema kwamba wamepungukiwa na akili. Anasema wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya. Wana akili katika kutenda mabaya. Kuna watu kabisa wamejitoa, wamejikabidhi katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Biblia inatuambia kwamba hawa watu kwenye kutenda mema hawana maarifa kabisa, hawana utayari kabisa katika kutenda mema. Kwa hiyo wameamua kuweka akili zao katika kutenda mabaya, wamedhamiria katika kutenda mabaya. Kwa hiyo usije ukaona tu ni jambo la kawaida, ni hapana, ni jambo la msingi, ni jambo lenye nguvu sana. Lazima tupambane, lazima tupangue. Hebu tuangalie watu ambao waliamua kabisa kwa nia thabiti kuwatenda wenzao kwa akili, pasipo na woga, pasipo na wasiwasi. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 1 mstari wa 7, maana Mungu anasema hivi: na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. My God. Hawa watu walionekana wana nguvu, walionekana wamebarikiwa, wamefanikiwa, wana afya njema, wamekuwa wengi. Yaani kuna neema ya Mungu imeonekana juu yao. Walipoonekana mambo yao yameenda vizuri, wana nguvu na wamesambaa katika nchi nzima, ikainua kitu kinachoitwa hofu kwa Wamisri. Ule mstari wa 8 anasema, basi akainuka mfalme mpya asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili. Na tuwatendee kwa akili. Sasa lengo la kuwatenda kwa akili ni nini? Anasema wasije wakaongezeka tena. Yaani kuna namna fulani wameona umefungua biashara ya pili, hofu imeingia ndani yao kwamba tayari umewaacha. Wanaweka vikao, tumtende huyu mtu kwa akili ili asiongezeke tena, asifungue biashara ya tatu, asifungue kampuni ya nne, asipate mradi mwingine, asipate cheo kingine, abaki hapo hapo, tumtende kwa akili. Nataka nikwambie mpendwa mtu wa Mungu, hii roho ni mbaya, ni roho ya unajisi, ni roho ambayo imetoka kuzimu kabisa, ni roho ya kuua. Tumeona ilianza na nyoka, imekuja sasa kwa wengine na wengine, imeingia kwa ikamvaa Kaini, akamtenda mwenzake kwa akili, akashanga amemwangamiza, amemuua Habili ndugu yake kwa kutenda kwa akili. Kwa Farao imeinuka, alipoona Mungu jinsi alivyo mwaminifu, ahadi zake zilivyo kweli na amini, kama alivyosema kwamba atakuwa na Ibrahim, atakuwa na uzao wake, watoto wake watabarikiwa, wataongezeka na kadhalika. Mungu akawaongeza wa Israeli wakiwa Misri. Walipoonekana kwamba hali yao ni nzuri, wamekuwa wamenawiri, wamefanikiwa, wana amani, wana furaha, wanaongezeka. Kama leo unaweza kuwa unaongezeka, mifugo yako imeongezeka, ng'ombe wako ameongezeka, biashara zako zimeongezeka, Cheo chako kimeongezeka, elimu yako imeongezeka, ulikuwa na diploma sasa hivi una degree. Wanaanza kupambana na wewe, hata kama ni ofisini wanapambana na wewe, wanakutenda kwa akili ili angalau usije ukaongezeka. Unapotafuta angalau upate scholarship, wenzako wanakutenda kwa akili usije ukaongezeka zaidi, maana najua utakapopata scholarship kinachotokea ni nini? Ni viwango vingine unaenda. Ulikuwa na diploma utakuwa na degree, ulikuwa na degree utakuwa na masters. Yani kuna namna fulani unapiga hatua, wanaanza kukutenda kwa akili. Ni kama watu sasa, watu wa magharibi wanawatenda wa Afrika kwa akili, wanaingiza roho ya ushoga. Ile ni kutendwa kwa akili. Lazima tuikatae, lazima tuifute, lazima tuilaani katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuongezeka. Ile roho ya ushoga inapoingia mahali, laana inaingia. Mungu anawakataa, Mungu anakuwa kinyume na ninyi. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa ajili ya ushoga, iliangamizwa, yani nakwambia ikafutika kabisa usoni kwa nchi. Lakini walianza kutendwa kwa akili, wakajikuta wametengwa na Mungu. Biblia kwenye kitabu cha Warumi anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwakataa. Labda tusome haya maandiko, unaweza ukaona jinsi roho ya kutendwa kwa akili ilivyo na nguvu na inavyofanya kazi kwa watu wengi sana. Inaweza ikafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali. Hebu angalia, hebu tuangalie kile kitabu Warumi sura ile ya kwanza, labda tuangalie anzia mstari wa 21. Maana Mungu anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Mioyo yenye ujinga ikatiwa giza. Ili wasiweze kutambua. Ngoja tuendelee. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amen. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Na kama ilivyo, anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Nataka mstari huu. Ukiona mtu ameingia kwenye huu mtego, utego wa ushoga, utego wa usagaji, ni kwamba wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Hawa ni watu ambao wameshatendwa kwa akili, wameshaamua kuacha kutumia akili walizopewa na Mungu ili zimtukuze Mungu, ili wamtumikie Mungu, ili wamwabudu Mungu, lakini pia watumie hizo akili ziwasaidie katika maisha yao. Anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakafanya yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya, wamejawa na usuda na uuaji na ufitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo adui amewatenda watu wengi kwa akili. Wamefika mahali wameona kabisa kwamba pasipo ushoga maisha hayaendi. Nataka nikwambie ni roho ya kuzimu, lazima tuikatae, lazima tuikabili, lazima yaani nakwambia kwa nguvu zako zote. Kama ni elimu, acha elimu itolewe kila mahali, watu wajitambue. Kuna namna fulani akili za watu zimetiwa giza, zimepofushwa.
Zimeachi, yani kuna wameacha njia, ni kama treni imeacha reli, wametoka kabisa katikati ya reli. Unategemea nini? Ni hatari. Mbele yetu kuna uangamivu hali ya juu ambao uko mbele yetu. Tusikubali kuingia huko, wapendwa na Mungu. Rudi kwa Yesu, tumia akili ambayo Mungu amekupa. Akili uliyopewa mnyama hajapewa. Huwezi ukakuta wanyama anafanya upumbavu kama huu ambao unafanyika siku hizi. Lazima tukatae, lazima turudi kwa Bwana. Tumia akili uliyopewa, sema hapana. Kuna vitu lazima useme hapana. Hata wale ambao tayari wameshaingia huko, rudi kwa Yesu, acha njia zako mbaya. Maneno kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 ule mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zikaje nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtumwa mwanaye ndani yetu. Tafadhali hamua kubadilika, hamua kuacha upuuzi, hamua kuacha ujinga. Kubali kutumia akili ambayo umepewa uweze kuelewa. Akili ambayo Mungu ametupa ni ili tuweze kupambanua jema na baya, jema na baya. Sasa shetani ameingilia kati, amekutenda kwa akili, ametumia akili yako, amekuzunguka. Sasa huwezi kujua tena hata baya ni lipi, zuri ni lipi. Huwezi kujua ni uovu, huwezi kujua ni haki, huwezi kujua utakatifu, huwezi kujua dhambi. Kwa nini? Kwa sababu umetendwa kwa akili. Umeishia kuishi maisha ambayo yanamwasi Mungu. Hasira ya Mungu iko juu ya wana wa Mungu. Hasira ya Mungu iko mpaka kanisani. Tumeambiwa mpaka makanisa mengine yamefika mahali wanatambua ujinga na uchafu wa namna hii. Lazima tuombee akili za watu, lazima tuombee akili za viongozi waweze kujitambua, warudi kwenye njia, warudi kwenye barabara. Ombea watoto wako. Una watoto wako mashuleni, una watoto wako makazini na kadhalika. Hatujui haya mambo wanaenda kukutana nayo wapi. Lazima unapoenda kuomba, ombea pia na ufahamu wa watoto wako. Mungu awape ufahamu waweze kujua ili hapana, wajue hili ni zuri na hili ni baya, hili linafaa, hili halifai, waweze kupambanua. Sasa Mungu ili aweze kufanya atategemea pia maombi yako, na ndio maana tukasema tutakuwa na maombi katika ukumbi wa Safina Radio. Tutakupa tarehe yawe kuja tuombe, tuombe kwa ajili ya watoto wetu, tuombe kwa ajili ya taifa, tuombe kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kwa ajili ya hii roho, tuombee fahamu zetu, tuombee akili zetu, ili watu wajitambue, akili zifanye kazi, tuweze kupambanua jema na baya. Katika viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba, mwanadamu aliumbika vizuri zaidi, vizuri sana kuliko kiumbe chochote. Na kinachomfanya mwanadamu kuwa tofauti na wanyama wengine ni akili aliyopewa. Kinachosikitisha, huyu mwanadamu huyo huyo anatumia ile akili kutenda mabaya, anatumia ile akili kutenda wenzake mabaya. Lazima tuombe, lazima tufuatilie, lazima tubomoe, lazima tuharibu, hatimaye tuweze kuona neema na baraka za Mungu katika maisha yetu. Wapendwa na Mungu, nikasema kuna baadhi ya ndoto ambazo zimewafikia watu, na hizi ndoto ukiziangalia zinaonyesha kabisa kwamba kuna watu wanatendwa kwa akili. Kuna mtu mmoja anakuambia, Shalom mtumishi, nimeota ndoto ninaongea na mtu mmoja, yule mtu ghafla akageuka akawa nyoka, nikaamua kukimbia. Sasa hebu jaribu kufikiri, shetani ameona akija na sura ya mtu hutamtambua kama ni shetani, lakini sasa kwa ajili ya neema ya Mungu iliyoko juu yako, ameamua Mungu kukufunulia macho, kukuonyesha huyu sio mtu wa kawaida, hii ni roho, hii ni spirit, lazima ukabiliane nayo. Sasa lazima uangalie yale ambayo mlikuwa mnaongea naye, yale ambayo mlikuwa mnajadiliana, mlikuwa mnajadiliana nini, mlikuwa mnaongea nini, mlikuwa mmelenga nini. Ukishajua yale majadiliano, anza kuyashughulikia. Maana yake kuna namna fulani shetani atapita kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Na wakati mwingine nyoka anawakilisha mtu ambaye anajifanya kuwa ni rafiki, kumbe ni adui yako. Na ukiwa naye anaweza akakuonyesha upande huu, ukiondoka anageuza upande mwingine. Kwa hiyo hatataka ufanikiwe, hatataka upige hatua, hatataka uendelee. Lazima uikatae hiyo roho, lazima uipangue hiyo roho. Na nikakwambia kwamba ndoto ni njia ambayo Mungu huitumia kusema na watu wake. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Yoeli, ambacho ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Luka alinukuu kitabu cha Yoeli akasema itakuwa siku ya mwisho, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 ule mstari wa 17, Anasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo tukasema ili mtu aote ndoto, yuko roho wa Mungu juu yake. Na pointi nyingine, Biblia inasema kwamba nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili. Nikishamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili, wataota ndoto. Sasa kile kitendo cha kuota ndoto, kitendo cha kutabiri, kitendo cha kuona maono ni kwa sababu roho wa Mungu yuko juu yako. Na mtu yoyote anaweza akaota ndoto, awe anamjua Mungu au hamjui Mungu, awe ni mpagani, awe ni Mkristo, awe ni dini nyingine yoyote, bado anaweza akaota ndoto. Na tukasema ndoto ni njia ambayo Mungu huwa anaitumia kusema na watu wake. Kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 ule mstari wa 14, maneno ya Mungu anasema, kwa kuwa Mungu husema mara ya kwanza, naam hata mara ya pili, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, usingizi mzito waathiriapo watu katika usingizi kitandani mwao. Biblia inatuambia kwamba Mungu anasema. Mungu ana tabia ya kusema. Sikiza mtu wa Mungu, watu wengi sana Mungu amekuwa akisema nao, lakini hawakujua ya kwamba ni Mungu anawasemesha. Wao wakifikiri kwamba ni ndoto tu. Usifikie hapo kusema ni ndoto tu. Tumejifunza kwenye Biblia, wako watu wengi sana, naweza nikasema 95% ya watu ambao Mungu alisema nao kwenye Biblia alitumia njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto sio kitu cha kupuuzia, na mpaka leo hii bado Mungu anatumia njia ya ndoto kuwasemesha watu wake, iwe ameokoka au hajaokoka. Wengine anawaonya, wengine anawaelekeza na kadhalika. Kwa mfano, wako watu wamekuwa naota wanaokota shilingi shilingi, pesa za chenji. Tukasema hiyo ni roho ya umaskini, ni roho ya ufukara. Kataa. Tunasema wakati mwingine batilisha. Wakati mwingine wakati unabatilisha, unaweza ukashikilia sadaka ukakataa hiyo ndoto ambayo umeiota. Kama ni ndoto nzuri, unaweza ukaichukua kwenye ulimwengu wa roho kama Suleiman, ukiwa umeshikilia sadaka yako. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 ule mstari wa 5 mpaka wa 15, labda uchukue muda wako usome, lakini nataka ninukuu mstari wa 15. Biblia inatuambia kwamba Sulemani alipoamka akasema kumbe ni ndoto tu. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Biblia inatuambia kwamba baada ya Sulemani kuota ndoto ya kwamba ameambiwa aombe lolote ili atendewe, na akamwambia Bwana, ninaomba unipe hekima. Alipoamka akasema kumbe ni ndoto, hakudharau ile ndoto. Akasema nitashikilia kile nilichokiona kwenye ulimwengu wa roho. Akaenda akaachilia sadaka yake mbele za sanduku la agano. Baada ya pale, Biblia inatuambia kwamba wakatokea mama wawili. Utaenda kuangalia ule mstari wa 16 pale kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakatokea mama wawili ambao wanagombania mtoto. Huyu amelalia mtoto akamua, akambadilishia mwenzake. Sasa walipoenda kwa mfalme kwamba huyu ananyang'anya mtoto, Biblia inatuambia kwamba mfalme akasema, huyu anasema mtoto aliyekufa ni wa kwako, mtoto aliye hai ni wa kwangu. Huyu anasema mtoto aliye hai ni wa kwangu, aliyekufa ni wa kwako. Mfalme akasema, kukomesha ubishi, naomba mtoto alazwe hapo katikati, leta upanga tukate katikati. Ghafla yule mama ambaye mtoto aliye hai si wa kwake akasema, sawa kabisa mfalme, tukose wote. Mfalme akaweka swali. Yule mama ambaye mtoto aliye hai ni wa kwake akasema, naomba msimuue, mpeni mwenzangu aende na mtoto wako. Ghafla mfalme akapata ufahamu, ghafla akajua mama wa mtoto ni yupi. Akasema mpeni huyu wa pili. Israeli nzima wakashangaa. Lakini kusema ukweli, ile hekima Sulemani alionyeshwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kusema ukweli, ile hekima Sulemani aliiona katika ulimwengu wa roho, akashikilia sadaka, akaichukua. Baada ya kuichukua ile hekima ikawa ni sehemu yake, akairithi, akaipokea, akaichukua, akapata hekima. Na Biblia inatuambia kwamba hakuna mfalme, hakuna mwanadamu anaweza akaja duniani aliyekuwepo Atakayekuja atakuwa na hekima kama ya Suleiman aliiona kwa ndoto, akaishirikia na sadaka, akaikamata na ikawa ya kwake. Yale mambo unayaona, gari unaloliona, nafasi ya kazi unayoiona, unaweza ukaikamata kwa njia ya sadaka, ukaikamata ikawa ya kwako. Kataa mtu yeyote ambaye anakutenda kwa akili. Usikubali kutendwa kwa akili. Mungu yako mambo mengi atayaleta kwako, atayafunua kwako kwa njia ya ndoto. Usipuuzie ndoto, shughulikia ndoto, pangua ndoto, batilisha ndoto, shikilia, mwambie Bwana Yesu, hichi ambacho nimeona. Leo hii nimekutana na mtu mmoja akanipa ushuhuda, akaniambia, mtumishi, nilifuatilia sana masomo yako, ulisema mtu akiona mayai ni baraka. Na mimi niliota ndoto, nilikuwa nimeona nimekusanya mayai mengi sana. Nilipoamka nikashikilia sadaka, nikaituma kwenye huduma. Baada ya kutuma ile sadaka, mtumishi, nilikuwa nimeomba kazi miaka 5, nimeitwa kazini. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Na nilisema kwamba unapoona mayai, maana yake unapaswa upate muda wa kuatamia, wa kuatamia hizo ndoto, wa kuatamia hayo mayai ili yaanguliwe. Maana yake ni baraka, lakini bado zinahitaji maombi, zinahitaji joto, zinahitaji kutotolewa. Kwa hiyo sio mambo ya kupuuzia. Shetani anaweza akakutenda kwa akili, akakwambia ni ndoto tu, ukaacha, ni ndoto tu, ukaacha. Kama mfalme Nebukadneza ameota ndoto, akaona mti umekatwa ukabaki kisiki, na akapewa tafsiri yake ya kwamba huu mti ni wewe mfalme. Badala ya Nebukadneza kwenda mbele za Mungu au kunang'ana na Danieli waweze kuomba pamoja kuzuia ule mti usikatwe, akapuuzia akasema ni ndoto tu. Hatimaye akashangaa ameondolewa kwenye kiti, akapelekwa maporini miaka 7, ananyeshewa mvua, anakula nyasi miaka 7, yuko na tembo huko porini, yuko na wanyama huko porini, anakula nyasi. Mtu ambaye alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mheshimiwa. Kumbe kipindi kile kile alipopewa ile tafsiri ya ndoto, angeweza akageuka kwanza kabisa akaacha njia zake mbaya, maana Daniel anamwambia kabisa ya kwamba Mungu anachotafuta ni dunia nzima ipate kutambua ya kwamba anayetawala ni Mungu, anayestahili kuabudiwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anashughulikia kiburi cha mfalme Nebukadneza. Yeye akaendelea tu kusema acha litakaloweza kutokea na litokee. Usipuuzie ndoto, shughulikia ndoto, ombea ndoto. Nakwambia utaenda viwango vingine, utabarikiwa, utachukua kazi yako, utachukua nyumba yako, utachukua cheo chako, utachukua magari yako, chochote ambacho umekiona katika ulimwengu wa roho. Tumia akili, tumia hekima, uweze kutumia yale ambayo umeyaona, unayashughulikia kwa njia ya maombi. Na ndio maana tutaendelea kujifunza mambo kadhaa, namna ya kutambua ndoto ambayo ni ya Mungu au ni ya adui. Lakini kuna ndoto zinakuja kwa ajili ya shughuli nyingi, kama tunavyoona kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3, anasema kwa sababu ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Mtu unakuwa na mambo mengi umeyapitia, unaenda kulala unaota. Ulikuwa unaangalia filamu fulani, ghafla unaenda kulala, yale madude ulikuwa unayaona kule kwenye filamu unaanza kuyaona. Hiyo wala isikusumbue. Lakini kuna ndoto ambayo hujafikiri, hujafanya chochote, ghafla unaona picha fulani, lazima uchukue hatua. Kuna wakati mwingine ndoto zinawakilisha, zinaashiria roho ya mauti. Unashangaa unaongea na watu waliokufa, mara unaota ajali, mara unaota watu wamebeba majeneza, mara watu wanazika, mara mtu aliyokufa anaongea na wewe, anakusemesha, anakukimbiza, anakulisha, unakula naye na kadhalika. Hizo ni viashiria ya roho za kimauti. Lazima uzipangue, lazima uzikatae, lazima uzibatilishe. Itakusaidia kwenye maisha yako. Baada ya kusema haya machache, labda tu nikuombe tu kwamba endelea kufuatilia somo hili. Tutakuwa tunakuja hapa kila siku ya Alhamisi tuweze kuzungumza mambo mengi hayahusuyo ulimwengu wa roho, yahusuyo ndoto, lakini pia yahusuyo hizi roho za kutendwa kwa akili, ili uweze kuzishinda, uweze kupenya, uweze kuwa kile ambacho Mungu alikusudia uweze kuwa. Baada ya kusema haya, naomba tuombe angalau tutakutana kipindi kingine. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji mahali popote alipo. Ninamuinua mbele zako, ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Naomba neema yako, naomba mkono wako, wako ambao Bwana wameathirika na hii roho ya kutendwa kwa akili, wasaidie, wavushe katika jina la Yesu. Wengine Bwana wamekuwa naota ndoto za ajabu, Ndoto mbaya, tunasimama kinyume na hizo roho, tunazipangua, tunaziteketeza katika jina la Yesu. Tunaomba pia toba, tunaomba rehema kwa ajili ya hii roho ya ushoga, roho ya usagaji, roho ya ukahaba. Tunaomba rehema Bwana. Maneno yako yametuwekea wazi wazi ya kwamba walevi, wafiraji, wazinzi, waabudu sanamu, wachawi, Baba umesema hawataingia katika ufalme wa Mungu. Tunaomba toba mahali popote ambako wanao, e Bwana, wameenda kinyume na mapenzi yako. Yoyote ambaye yuko tayari kurejea kwako, naomba umsamehe, naomba umtakase, naomba umvute kwako kwa upya. Baba, ninaomba damu ya Yesu Kristo ikapate kumtakasa kila mmoja katika jina la Yesu. Hatujajua e Bwana hii roho imekuwa na mzizi kiasi gani, imesambaa kiasi gani, lakini wewe unajua. Ndio maana tunasimama kunyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye taifa zima la Tanzania. Tunaanzia kule Musoma mpaka kule Tunduru, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Tunaanzia kule Kigoma mpaka kule Tanga, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Baba, tunasimamisha msalaba wako e Bwana katikati ya nchi pale Dodoma, ili damu yako isambae kwenye mikoa yote mpaka kule Singida, mpaka kule Tabora, mpaka kule Shinyanga, mpaka Simiyu, Mwanza, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Mpaka kule Kagera tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Mpaka Katavi tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Mpaka Kilimanjaro, Arusha na Manyara tunaachilia damu ya Yesu. Morogoro tunaachilia damu ya Yesu. Dar es Salaam na kule Lindi na Mtwara tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Ruvuma yote, Lindi na Mtwara, Baba tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Kule Njombe na Iringa na Mbeya na Rukwa tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakava mikoa yote kwa damu ya Yesu Kristo. Acha damu yako kanene Bwana kule Tanga na Kilimanjaro nzima, damu yako ikasimame, ikanene, ikalete ukombozi, ikalete ushindi. Na achilia damu ya Yesu kule Pwani, na achilia damu ya Yesu Kristo kule kaskazini Pemba na kusini Pemba, mjini magharibi. Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo mikoa yote, ninaikava kwa damu yako. Rehema zako, baraka zako ziende juu ya kila mmoja. Yesu, asante kwa maana utatamalaki Bwana juu ya taifa hili. Baba, haya maroho yasisikike tena katika jina la Yesu. Shetani chochote anachowinda asifanikiwe, bali uinuliwe ni kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikushukuru, amen. Basi msikiliza, basi mtazamaji, Mungu wa mbinguni akubariki, na kwa neema ya Mungu tukutane kipindi kijacho. Shalom, shalom.
Ni ujumbe wa Bwana.